Yako
Unaongea na Jamhuri William, huduma kutoka Tigo, huduma kwa wateja.
una swali lolote wana?
Swali ambayo nataka kuuliza dokta, jana wakati tunapima ule mstari, wakati umeenda kujitenga ule wa kwanza, huu mwingine uliwahi kutokea na wenyewe tena, yaani baada ya kujitenga tu kidogo kama dakika moja ukaanza lakini unaona baadaye umechelewa, au ni bado makadirio yangu sio sawa?
Mm. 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 Makadirio yapi tena?
Makadirio ya muda wa jana na sasa hivi.
Jana si tulipima wote.
Nasema ule muda ni jana nilivyoona wakati nafikia damu kule mwisho kule.
Mm. Kinachodhihirika hapa ni ule ukweli nilikwambia,
Ndio.
ukitumia dawa kwa uangalifu,
Ndio.
na mimi nakwambia ndio tupime tena leo, kwa sababu huwezi kuitumia ile dawa kwa uadilifu ikachukua wiki mbili tatu, haijawa wiki, mimi sijaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ili ni prove kile jana nilikosea au nilipatia, ndio nikakwambia bwana, hebu njoo leo tena tupime.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndio kinachoonekana hapa ni maana uliniambia ni wiki 3.
Ndio.
Kawaida ya mtu ambaye yuko strong sana wiki 3 anakuwa 90% ndio anakuwa wiki 3.
Ndio. Ndio.
Nivumilie, niko kwenye gari, kuna mtu tunapiga soga kidogo. Niko hapa kwenye gari yangu nimekaa. Ishavuruga, chukua tunaongelea.
Yaani mtu ambaye yuko strong kwa matumizi. Ambapo ndio.
Lazima iwe wiki. Kwa mimi na imani kwa muda wa mwezi
Ndio.
au wiki moja biashara itakuwa imekwisha.
Eti. Kwa hiyo dokta anataka kuniambia kipindi kile nilipokuwa nimepata msiba Singida ningekuwa ni usingekuwa unaenda nani kipindi chetu tungeonana, kumbe ase ningekuwa kwenye hatua nzuri sana.
Tungemaliza. Unajua tatizo ni nini? Hata hizo dawa zenu hizo, ukikosea siku hii
Ndio. Moja.
umejirudisha miaka mingi nyuma.
Umejirudisha miaka mingi nyuma. Eti eh?
Saa moja tu, wala usifikirie eti wiki. Saa moja, kwa sababu HIV wenyewe wanasema ni virus, lakini hauwezi kupata virus kwenye mashine yoyote ile duniani.
Saa moja.
Hata ile viral load mashine inasema copy, yani damu imekopi utaratibu ambao sio, na ule utaratibu unazalika kwa wingi.
Sio sahihi.
Yani ni kiza fulani ambacho kunaweza kikaambukizwa kutoka huku kwa njia ya damu, sio vinginevyo. Sasa lile wingu linaloingia kwenye damu linakwenda kwa spidi. Ni sawasawa na mti. We ni mkulima, kama ulifanya zoezi ya kutizama miti utakuta mti, kuna mti mwingine umeota juu ya mti. Sasa ule mti unaweza ukawa una nguvu ukaua ule mti asili.
Kaule sawa.
Ndio HIV ilivyo. Sasa kuidhibiti kwake ni kuishambulia, usiipe nafasi hata dakika moja.
Moja.
Inavyo dakika moja. Sasa ndio watu wengi wanachoka kula hizi dawa kwa sababu gani? Unaweza ukasahau.
Ni kweli.
Unaweza ukawa sehemu ambayo muda wako wa dawa ndio unafika, wewe uko sehemu fulani.
Afrika.
Sasa unajikuta ndio
Hautaki watu wakujue labda.
wengi hawataki watu wajue. Hiyo ndio shida ambayo ipo.
Ndio.
Hapo mstari unapoonekana kwa mtu ambao amepata maambukizi anaweza akawa kwa kipindi gani mpaka mstari unaonekana?
Ni kama wiki 2.
Kama wiki 2 hapo ulipo.
Sasa inategemea, lakini kuna mwingine.